Mtu mmoja amefariki dunia na wanachama 30 wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wamejeruhiwa wakiwa wanashiriki uzinduzi wa mbio za Mwenge katika halmashauri ya wilaya ya Mbozi mkoani Songwe wakiwa kwenye shamra shamra. Rose Magwe anatufahamisha zaidi.
Vijana hao wamekumbwa na kadhia hiyo baada ya gari ndogo maarufu kama IT iliyokuwa ikitoka jijini Dar es Salaam na kuelekea nchi jirani ya Zambia, ndipo gari hilo likawagonga kwa nyuma.
Mazoezini pembezoni pa barabara. Katibu wetu wa umoja wa vijana wa wilaya alikuwa yeye yuko mita kama 30 nyuma yetu, yani yeye alikuwa nyuma, sisi tulikuwa mbele. Yule bwana alitoka na gari bwana amekimbiza, ni akaanza akamvaa katibu, akampiga katibu, akamrushia nje.
Tumepokea majeruhi 30. Katika hao majeruhi 30, mabinti wanne, ni kama wa kike wanne, wanaume 26. Lakini katika hao aliyefariki ni mmoja. Alipata majeruhi mabaya sana ya kichwa.
Tulikuwa katika hatua za mwisho za uzinduzi wa shughuli za Mwenge kitaifa mkoani kwetu. Vijana hawa walikuja kwa ajili ya shughuli hii, kwa hiyo ni wazalendo kwelikweli, walikuwa wamejipanga ili waifanikishe shughuli hii, lakini bahati mbaya hili likatokea. Sasa kwa kweli sisi kama mkoa tunasikitika sana kwa tukio hili.
Katika maadhimisho hayo ya mbio za Mwenge yaliyohudhuriwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, amesema serikali imejikita hasa katika utatuzi wa changamoto za maji na kuelezea hatua zinazochukuliwa na serikali.
Serikali imechukua hatua kadhaa ikiwemo kuwarudisha wakandarasi chini ya usimamizi wa Wizara ya Maji, kuwachukulia hatua kali za kisheria wote wanaohujumu jitihada zetu kwa vitendo vya rushwa kwenye miradi hii, pamoja na ofisi yangu kusimamia utekelezaji wa sera ya taifa ya mazingira pamoja na sheria ya mazingira kwa kubuni mikakati mbalimbali ikiwemo kufufua mifumo ya ikolojia ya mabonde kama mradi wa bonde la mto Ruaha Mkuu ili kulinda vyanzo vyetu vya maji.
Mbio hizi za Mwenge wa Uhuru zimebebwa na kauli mbiu inayosema maji ni haki ya kila mtu, tutunze vyanzo vyake na tukumbuke kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Kutoka hapa mkoani Songwe, Rose Magwe, Azam News.